Kamati ya wenyekiti wa vyama nchini almaarufu Liaison Committee wakiongozwa na kiongozi walio wengi bungeni Bwana Amos Kimunya hii leo wamekuwa katika eneo la Mombasa kujadili na kupanga mikakati ya jinsi bunge la kitaifa litakavyokamilisha miswada iliyowasilishwa bungeni. Akihutubia wanahabari, Bwana Kimunya amehakikishia Wakenya watabuni mbinu ambazo zitawezesha bunge kupitia miswada yote iliyowasilishwa, akisema kila mswada una umuhimu wake na ni sharti zikipitiwa kabla ya muda kukamilika, ikizingatiwa muda uliosalia ni mchache kabla ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Tumefikia hapa sababu wabunge wamefanya kazi nyingi, wameleta bill nyingi. Pia tulikuwa na uchache wa nafasi za kushughulishia hiyo maneno sababu ya COVID. Na tulikuwa na utata pia baina ya National Assembly na Senate. Walipeleka kotini wakasema msiendelee na kazi mpaka tushirikiane, tushauriane, speakers wetu washauriane. Pia hiyo ikapunguza ile speed ya processing. Lakini mimi nina imani kwamba tutaweza kufanya vilivyo. Ukiangalia huko Marekani kwa mwaka wanakuanga na bills kama 2000 zinawakilishwa bungeni na ni kama 10 tu zinapita. So we are doing well.
Aidha, hakuacha siasa nyuma, akisema chama cha Jubilee bado kiko imara na changamoto wanazopitia ni harakati za kuboresha chama hicho, kushikilia kwamba chama hicho hakijapoteza umaarufu kwani hakuna mjumbe aliyejiuzulu, na kuwataka wote wanaokashifu chama hicho kukoma kufanya hivyo.
Jubilee iko imara. Iko imara, hakuna haizami, chama tawala. Ina wabunge wengi, hata ingawa wamegawanyika kidogo, lakini hiyo kugawanyika sio kwa shughuli ya sasa. Wamegawanyika kwa shughuli ya matumaini ya itakuwa vipi mwaka ujao. Na nafikiri kila mtu ameeleza hivyo. Anasema mimi niko Jubilee kwa sasa, lakini future iko chama ingine. Na hiyo ni siasa. Ya? Kuna mtu yuko ODM lakini pengine mwaka ujao taangalia wananchi wa kwake wanasema nini. So pia kuna watu wanaangalia Jubilee watasema inaanza kuonekana kama imefifia sasa, lakini ikipata nguvu utaona watu wakirudi. Kwa hivyo ni changamoto kwa kila chama ijikakamue, ione itapoteza watu ama itavutia watu.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Simon Mreta.